Mfuatiliaji na msikilizaji wa simulizi yetu ya Baba Mwenye Nyumba, karibu tena kwenye sehemu ya 24 ya simulizi yetu. Na kukumbusha, simulizi hii pia inapatikana YouTube. Unaweza ukasubscribe channel yetu ya NB Channel au NelVision TZ. Unaweza ukaipata simulizi hii yote kwa uzima. Nembo yetu ni ile ile kama ambavyo iko TikTok. Karibu. Kiukweli ilibidi nimweleze ukweli wote mama kuhusu mahusiano yangu na Danieli, namna alivyoanza, kisha yakaja mahusiano yangu na mwanaye Jose, kisha baadaye baba mwenye nyumba ambaye ni mume wake pia alivyonitaka na kunitongoza na kunipa ahadi kibao kuhusu kunioa, kuwajengea wazazi wangu, na sikuficha chochote kwa mama yule, maana aliniambia kuwa atanisaidia, hivyo nisimfiche kitu chochote kile. Nimweleze kinaga ubaga, na mimi sikuwa na budi, ilibidi nitiririke tu, maana swala la ujauzito alikuwa ni swala dogo hata kidogo. Hivyo na mimi nikafunguka yote na kila kitu. Cha ajabu, kipindi namsimulia mama na kumweleza kila kitu, yeye mama alikuwa akilia na kububujikwa na machozi. Sikujua ni kwa nini, na mimi nikajikuta nalia pia. Hivyo wote tukawa tunalia. Tulishindwa kuendelea na maongezi na kujikuta tunaangukia kwenye kilio kikubwa sana, kiasi kwamba mpaka wahudumu wa pale mgawani walikuja kuona ni nini kimetupata, maana tulikuwa ni wateja wao na tuliingia pale vizuri tu tukiwa na furaha, lakini ghafla tumeangukia kwenye kilio kikubwa. Wahudumu na watu baadhi waliokuwepo pale walishindwa kuelewa ni nini tu kimetupata. Walijaribu sana kutuuliza kilichotusibu bila ya kupata majibu. Kutokana na hali ile, mama hakuwa na uwezo tena wa kuendesha gari. Ilibidi ampigie rafiki yake wa karibu ambaye ni shoga yake aje pale na kutuchukua akiendesha gari kuelekea nyumbani. Huko njiani vilio vilikuwa vikitawala, hususan mama ndiye aliyekuwa analia sana. Alilia njia nzima kiasi kwamba kulia kwake kulinipa na mimi mashaka na kuhisi labda kuna jambo la ziada ambalo ndilo linalomfanya mama alie kiasi kile, maana kwa swala la kutembea na mume wake, hata kama mimba ingekuwa yake asingeweza kulia kiasi kile, maana alikuwa ameshanambia kuwa nisiogope kumwambia ukweli, sababu yeye ameshanisamehe tayari. Kipindi tupo njiani, pia yule rafiki yake na mama aliyekuwa akiendesha gari alijaribu kunioji kuwa ni nini kimetokea, lakini mimi nilikosa cha kumwambia, maana hata na yeye sikujua nimwambie nini tu, sababu kwanza mimi nilikuwa simjui. Kipindi anang'ang'aniza kunihoji, mama alimwambia aache kwanza tufike nyumbani. Mama alisema vile huku akiwa na kwikwi za kilio. Basi bwana, gari liliendeshwa mpaka nyumbani, na tulipofika nilishuka nikafungua geti tukaingia mpaka parking na tukashuka, huku mama akiendelea na kilio mpaka tunaingia ndani. Tulimkuta baba alikuwa amekaa sebuleni. Mama aliingia ndani na msiba mkubwa akapitiliza mpaka chumbani. Baba naye baada ya kusikia purukushani zile ilibidi aje kujua kuna nini kimetokea. Kabla hajauliza chochote, mama alijikaza na kumshukuru yule rafiki yake kwa kutuendesha mpaka pale nyumbani, na akamwambia atupe nafasi kidogo, maana jambo hili lilikuwa ni la kifamilia kidogo. Hivyo kama kutakuwa na lolote basi atampigia, ila kwa sasa atupe nafasi kidogo. Basi bwana, yule mdada naye kwa uelewa wa hali ya juu alituaga na kuondoka, lakini kabla hajaondoka aliniita na kuniachia namba zake za simu na kuniambia kuwa kama tutahitaji msaada wake basi tunaweza kumpigia muda wowote na yeye atakuwa tayari, maana hali anayoiona sio nzuri kwa rafiki yake. Basi nikamsindikiza mpaka getini, kisha akaondoka zake. Mle ndani hali ya sintofahamu ilizidi kutanda, huku mama ndiye alionekana kuwa na majonzi zaidi. Baba alimfuata na kumuuliza ni kitu gani kinaendelea, kama kuna shida aseme. Mama alizidi kulia huku akisema Mungu, Mungu, kisha akatoa kile kikaratasi alichopewa kule hospitali na daktari. Kisha baba alitulia na kukisoma. Baada ya kumaliza, nilimwona baba naye anashika kichwa na kukaa chini kwenye kochi, huku na yeye akianza kulia. Sasa nyumba nzima watu wote walikuwa wakilia, yani ilikuwa ni kama msiba. Kiukweli hali ile ilinishtua sana, ikabidi na mimi nikasome kile kikaratasi. Ndipo nikakuta kimeandikwa vitu ambavyo hata mimi sikuwa navielewa, maana na mimi elimu yangu ilikuwa ni ya darasa la 7 tu, hivyo lugha ya Kiingereza kwangu ilikuwa ni mapicha mapicha. Hivyo sikuambulia chochote. Lakini kitendo cha baba na mama kuwa wanalia wote, tena baba kulia baada ya kukisoma kikaratasi kile, ndio ilinichanganya zaidi.
Basi usikose kufuatilia episode inayofuata ya simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Nikukumbushe, unaweza pia ukasikiliza simulizi hii kupitia YouTube. Hakikisha una subscribe channel yetu ya NB Channel kwa hendo ya NelVision TZ. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka karibu na simulizi hii, lakini pia simulizi zitakazokuja. Asante.